Tunakukaribisha ndugu mpendwa kwa kuweza kufata video yetu ya leo. Karibu kwenye chaîne yetu Mahubiri na Mafundisho. Tunataka tugawe pamoja nanyi somo hili la leo, na somo letu litazungumzia magawanyiko ndani ya jamaa ni chanjo cha mizozo. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Nitasoma neno la Mungu katika Mwanzo sura 25 shairi la 21 na mpaka 34. Nitasoma katika jina la Yesu. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Ni neno la Bwana. Pia Mwanzo 27, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Ni neno la Bwana. Hadisi hii ni hadisi ya Isaka na mke wake Rebeka pamoja na watoto wao Esau na Yakobo. Muna somo kubwa kwa wazazi na kwa watoto. Tutajifunza mambo mengi kuhusu jamaa hili. Na ndani ya hadisi hili tunasema ya kwamba magawanyiko ndani ya jamaa ni chanjo cha mizozo. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Magawanyiko ndani ya jamaa ni chanjo cha mizozo. Ndani ya hadisi hii kuna jamaa ya Isaka ambaye alikuwa na mke wake Rebeka na alikuwa hakuzaa, na Isaka aliomba Mungu ampatie mtoto, na kweli Mungu alifungua tumbo la Rebeka akapata mimba. Na ndani ya mimba alisumbuliwa, na aliposumbuliwa aliuliza Mungu, nini inaendelea tumboni mwangu? Mungu akamjibu, ndani ya tumbo lako mna taifa mbili na watafarakana. Hii imeanzia tumboni. Mkubwa ni mwenye nguvu, ni mhodari, ila mkubwa atamtumikia mdogo. Rebeka alizaa mapacha na walikomaa, kila mmoja akawa na mwelekeo wake. Katika jamaa hili inaonekana ya kwamba ilikuwa jamaa ambayo ilikuwa na magawanyiko. Hii somo inaonesha changamoto zinazojitokeza ndani ya jamaa.
Hata kwa hali za leo, hali za sasa tunazoziishi, kufatana ya kwanza na utofauti wa kibinafsi ambao ulionekana kwa Esau na Yakobo hata wakiwa tumboni. Utofauti za kibinafsi zinaonekana katika jamaa nyingi za sasa. Mmoja anakuwa mtoto mwenye nguvu na hodari, mwingine anakuwa mtoto mwerevu mjanja ambaye anataka atawale ndugu yake. Pia changamoto ingine ni kwamba wazazi walikosa mawasiliano na ambao hawaadibishe watoto kwa mtazamo mmoja. Hawakuweza kuelekeza watoto. Changamoto ingine ni kwamba watoto walikuwa tofauti katika tabia walipokomaa, kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Esau akawinda mawindo porini, Yakobo akakuwa wa kufanya upishi. Mambo haya ambayo ni changamoto ilikuwa katika jamaa hii, ilikuwa mwanzo wa mizozo kati ya ndugu Esau na Yakobo, pia katikati ya wazazi wao. Mazingira ya jamaa zetu za sasa zinatamani kuwe umuhimu wa kuheshimu tofauti za kibinafsi, sababu watu kweli wanazaliwa wako tofauti. Ila katika utofauti kuwe mwelekeo, kuwe mazungumzo ya wazi ili kwa kuweza kutatua migogoro ambayo inaweza kujitokeza katika jamaa badala ya kila mmoja kuishi kivyake. Mungu alimuonesha Rebeka jinsi watoto wake tumboni wanafarakana, na Mungu alipomuonesha Rebeka ya kwamba watoto tumboni wanafarakana, iliwapasa sasa wazazi waweze kuzungumza. Biblia haikuonesha nafasi ambako Rebeka alienda kumwambia Isaka, Mungu ameniambia hili. Mke wa Manoa alipokutana na malaika aliyemuonesha namna gani mtoto atakuwa, namna gani atapata mimba, namna gani mtoto watamtunza, alienda kuarifu mume wake. Lakini Rebeka haikuonekana hata nafasi ambako alienda kueleza jambo hili ambalo Mungu alisema juu ya watoto, hakueleza kwa Isaka. Rebeka alijua jinsi watoto wake walivyo tumboni na namna vile wanakomaa, yeye alikuwa amejua. Na iliwapasa wazazi hawa wawili waungane kwa kuweza kuadibisha na kuelekeza watoto katika utofauti wao na katika hali yao ya kukua. Kukosa mawasiliano miongoni mwa wazazi na watoto, pia mzazi kuwa na upendeleo katikati ya watoto. Hii ilionekana katika jamaa hili. Pasipo mawasiliano hatuwezi kugundua tatizo katikati ya wazazi na watoto. Kama vile tatizo lilikuwa kwa wazazi hawa, Isaka kumpendelea Esau na Rebeka kumpendelea Yakobo. Pasipo mawasiliano hamutagundua tatizo hili la kupendelea watoto na kuweza kulirekebisha. Wazazi wengi wa sasa pia wanakuwa na jambo hili. Kila mmoja anakuwa na mtoto wake ambaye anapendelea. Si vizuri. Hii ni chanjo ya mizozo nyumbani. Kwa wakati wa leo pia, sisi wazazi tunakuwa na mambo mengi ambayo tunakutana nayo, hasa zaidi changamoto katika kuwasiliana na watoto wetu. Mazungumzo na watoto wetu haionekane tena kwa sababu kumeonekana teknolojia mpya na mitindo mingi ambayo inakuwa katika utofauti wa watoto na wazazi. Kila mtu anakuwa kwa mtandao, hakuna mazungumzo. Wazazi tunaweza kujifunza kutokana na hadisi hii ya Esau na Yakobo.
Kwamba kutokuzungumuza, kutokuwasiliana kati ya wazazi na watoto wao kunaweza kuleta matatizo mengi katika jamaa. Kunaweza kuleta mafarakano yasiyokuwa na maana. Inaweza kuleta mizozo katika jamaa zetu. Ni muhimu kuwe muda wa kuzungumuza, wa kuuliza habari na mambo muhimu za maisha katikati ya jamaa. Kazi gisi inavyoendeka kwa kila mmoja wa jamaa ni ya muhimu sana. Katika jamaa hili kulionekana magawanyiko kwa sababu ilionekana katika utamaduni wao na mila na desturi zao kulikuwa haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo watoto wengine hawakuweza kupewa haki kufatana na namna vile tuliona Yakobo akigawa baraka kwa mzaliwa wa kwanza. Matarajio ya kijamii na utamaduni juu ya haki ya kila mmoja ndani ya jamaa inaweza kuwa chanjo ya mizozo. Katika jamaa nyingi, urithi wa mali inaleta matatizo, kama mfano wa haki ya mzaliwa wa kwanza katika jamaa la Isaka. Watoto wanagawanyika na kutokuhangaikiana sababu waliona kwanza katikati ya wazazi hakuna mwelekeo. Watoto wao pia waligawanyika na kutokuhangaikiana. Mmoja anakataa kutoa chakula kwa ndugu yake mpaka huyu ndugu yake amkubalie kumpa urithi wa mzaliwa wa kwanza. Ujanja wa Yakobo si jambo nzuri katikati ya watoto. Kweli kila mmoja anakuwa na haki katika jamaa. Wazaliwa wote wanakuwa na haki kwa urithi, sio mzaliwa wa kwanza tu. Kwa vizazi vyetu vya leo, katika jamii zetu za leo, tujue kwamba jambo hili la urithi na kugawa mali inakuwa chanjo ya mizozo katika jamaa. Baba Isaka anazungumza mambo ya urithi, mambo ya kubariki mtoto Esau bila kumzungumzia mke wake, na mke wake anasikiliza kwa siri ya kwamba Isaka atambariki Esau. Jamaa hili inatuonesha ya kwamba magawanyiko si jambo nzuri. Pia tusicheze na neno. Esau alipoteza urithi wake sababu ya neno tu. Alifikiri ni mzaa ambao Yakobo ndugu yake anafanya. Alifikiri kusema atoe urithi si kitu ambacho kinachokuwa na maana. Alisema urithi haunifai, mimi nitakufa kesho. Mambo ya dunia isiache unacheza na urithi au kudharau urithi wa mbinguni. Tunaitwa kwa urithi wa mbinguni kwa njia ya kuamini Yesu Kristo. Dunia ya sasa imewekewa akiba kwa moto, lakini kuna mbingu mpya na dunia mpya ambayo walioamini Yesu watakaa. Usipoteze nafasi hii sababu ya mambo ya dunia ya sasa, sababu ya chakula ambacho utakula kwa leo. Unasahau kwamba baada ya hii kuna mambo mengine ambayo yatakuja. Mizozo ya jamaa sharti itatuliwe haraka. Mizozo kati ya wandugu na wazazi sharti itatuliwe na pia kuwe kusameheana. Mizozo katikati ya ndugu na wazazi bila kusameheana ni tatizo katika jamaa nyingi leo. Hii inaweza kuja kutokana na ukweli kama vile urithi wa mali, uamuzi wa wazazi kuhusu watoto wao, nani atapewa nini. Hadisi ya Esau na Yakobo inatufundisha kwamba ni muhimu kutafuta njia ya kurekebisha mahusiano na kuimarisha umoja wa jamaa. Kusameheana ni msingi wa amani. Katika dunia ya leo, usamehe unatumika sana kama msingi wa kuendelesha amani.
Hadisi hii ya Isaka, ya jamaa ya Isaka, inatufundisha kuwa ingawa unaweza kuwa umeumia, una maumivu, kuna kutokuelewana katika jamaa, ni muhimu kutafuta kusamehe na kujenga mahusiano tena. Watu wengi wanapitia matatizo makubwa ya kijamaa, lakini ni muhimu kuruhusu msamaha uingie katika jamaa. Katika hadisi hii kuna changamoto pia ya kuadibisha watoto au kulea. Kuadibisha watoto ni njia ya kupatanisha na kutatua mizozo. Kulea ni ushirika kati ya baba na mama kwa watoto wao. Mazungumzo inasaidia kubadilisha madhaifu ambayo inaonekana katika jamaa. Yakobo alikuwa na madhaifu yake, Esau alikuwa na madhaifu yake, Isaka alikuwa na madhaifu yake, Rebeka alikuwa na madhaifu yake. Mazungumzo inasaidia kubadilisha madhaifu. Nyumba ya Isaka hawakujua mazungumzo. Jambo hii ni shida pia kubwa katika malezi ya watoto. Wazazi wasipozungumza pia itakuwa hasara katika malezi ya watoto. Kulea watoto inapitia katika mazungumzo ya wazazi kuhusu mwelekeo gani watapana kwa watoto. Wazazi wasipozungumza ni hatari kwa kizazi chao. Kulea ni maelekezo ya wazazi kwa watoto bila kuchoka. Rebeka alijua Yakobo kuwa ni mtu wa kutafuta, kutawala, ni mtu mjanja. Alijua pia Esau tangu tumboni. Yeye alijua hii tangu tumboni, ila hakuwaelekeza sisi wanapaswa kuishi kama ndugu. Heshima katikati ya wandugu, heshima ya mzaliwa wa kwanza. Namna gani watoto wote wanapaswa kumiliki urithi. Rebeka alijua mambo haya yote, alijua udhaifu wa kila mmoja. Esau alikuwa pia na udhaifu, alikuwa mtu asiyeona mambo ya kesho. Kuna watoto wa namna hawa, kuna watu wanaosema kumbuka kesho, kumbuka kesho. Watoto wajue kufikiri juu ya maisha ya kuja, hata kama kuna kifo, kuna kifo kwa kila mtu. Usisahau ya kwamba kizazi chako kinapaswa kuishi vizuri badala yako. Esau aliona chakula ya ndugu yake kinatosha, hakuhangaikia haki ya mzaliwa wa kwanza. Usiposhirikisha mume wako, usiposhirikisha mke wako kwa kulea watoto, mtaanguka ndani ya kugawa watoto. Tuwalee watoto katika adhabu na maonyo ya Bwana. Inamaanisha kuwa wazazi tunapaswa kuwafundisha watoto jinsi Mungu anavyotufundisha kama baba. Mungu ni baba yetu. Mungu si mwepesi kwa hasira. Yeye ni mvumilivu. Yeye ni Mungu wa kusamehe. Mungu anaweza kuweka adhabu, lakini adhabu ya Mungu inakusudiwa kwa kuleta mtu kwa kutubu dhambi zake au kumgeukia yeye. Katika kuadibisha watoto wetu kuna wakati wa kuleta adhabu, lakini adhabu siyo ya kifo, ni adhabu ya kusaidia mtoto aweze kugeuka na kutoka katika njia mbaya. Maonyo ya Mungu ambayo nataka tulete kwa watoto wetu ni maonyo ya neno la Mungu. Katika neno la Mungu kuna maneno yote, kuna mambo mengi. Jamaa ni nafasi ya msingi ya kuweza kuadibisha mtoto. Na tunapoadibisha watoto ni njia ya kuleta upatanisho, ni njia ya kutatua mizozo. Tunawaelekeza katika maisha yao ya kuja. Mungu anatualika kuadibisha watoto wetu katika Bwana. Tuwalee katika adhabu ya Bwana. Kuona ya kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, tusikose kumwalika Mungu kwa kuadibisha watoto hawa, sababu ni jukumu kubwa ambalo kuliweza si kwepesi. Ni jukumu ya wazazi wote wawili, baba na mama, kwa kuweza kuadibisha watoto wao, hasa zaidi kwa Kwa matendo, kuwa mfano bora. Ukiweza kuwa mfano bora, itakuwa njia rahisi kwa watoto. Lakini ukiwa chanzo cha magawanyiko, itakuwa vigumu kwa kuweza kuadibisha watoto. Hadisi hii inatoa masomo muhimu ambayo tunaweza kuzingatia kama wazazi katika hali za sasa ndani za jamaa ambamo tunamoishi. Tukielewa umuhimu wa mawasiliano na usamehe na kushirikiana ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu inasaidia katika kutatua mizozo. Inasaidia kutatua matatizo mengi ndani ya jamaa. Hata ikiwa mazingira za jamaa nyingi mna magawanyiko, tuelewe ya kwamba hadisi hii ambayo tumeisoma ya jamaa la Isaka inaweza kukusaidia katika jamaa yako kuimarisha tena uhusiano ambao ulikuwa umepotea. Inaweza kukusaidia kusimamisha tena mawasiliano katika jamaa na kuondosha magawanyiko ili muweze tena kujenga umoja. Tutengeneze mambo katika nyumba zetu. Tengeneza mambo. Asante kwa kuweza kutufata kwenye vidéo yetu. Share kwa watu wengine. Penda vidéo yetu. Ikiwa bado kujiabonner kwenye chaîne yetu, gusa kwa nafasi ya subscribe. Asante na Mungu akubariki.